Kitabu ya Isaya 10 na mstari wa kwanza inasema, ole wenu mnaotunga sheria zisizo na haki, watu mnaopitisha sheria za kugandamiza, mnaonyima maskini haki zao. Hapo neno la Mungu linasema, nyinyi mnaofanya kazi hiyo mtajificha wapi adhabu ya Mungu ikikuja? Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu hata wakati tunasukuma kubadilisha katiba, isiwe eti